Fadlu asema wataboresha dirisha dogo wakati Gamondi akilalamikia mbinu za nje ya uwanja baada ya Kariakoo Derby. Baada ya pambano la kukata shoka kati ya watani wa jadi Simba na Yanga lililofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa, makocha wa timu zote mbili walitoa maoni yao kuhusu mpambano huu. Kocha wa Simba, Fadlu Davies, alikuwa na haya ya kusema. Sio kwamba Yanga ni bora kuliko sisi, bali wana uzoefu tu kuliko sisi. Tunapaswa kuimarisha kikosi chetu na tunafahamu dirisha dogo lipo jirani, hivyo tutapaswa kuboresha zaidi kikosi chetu kwa kuwa mbio za ubingwa bado zipo wazi, alisema kocha Fadlu Davies kutoka Simba Sports Club. Kwa upande wa kocha wa Yanga ambaye alionekana kuwa na furaha sana kwa sababu ya ushindi, alisema anawapongeza vijana wake walivyobaki kwenye mipango yao ya mazoezini kwa dakika zote 90 na akaongeza kuwa sisi tulifahamu kama ilivyo kawaida watashambulia sana dakika 15 hadi 20 za mwanzo, kisha sisi plani yetu ni kipindi cha pili kucheza mchezo wetu na ililipa, ila nawapongeza wana timu nzuri imeimarika kimbinu na hili ndiyo jambo zuri zaidi kupata mechi nzuri, alisema kocha huyu aliyeipeleka Yanga fainali za kombe la shirikisho Afrika. Kocha Gamondi pia amefafanua namna dabi ya Yanga na Simba ilivyo tofauti na dabi nyingine ambazo amewahi kushiriki, kwani dabi hii inachezwa zaidi nje ya uwanja kuliko uwanjani. Kuhusu jambo hili, kocha Gamondi amesema, nimecheza dabi nyingi Afrika ila nimejifunza hapa watu huwa wanacheza dabi nje ya uwanja zaidi, kitu ambacho ni kibaya. Siwazungumzii mashabiki ambao wao ni sawa kutaniana, ila kuna baadhi ya watu huwa wanatengeneza mazingira mabaya nje ya uwanja. Bila shaka nitakuwa nimeeleweka, alimalizia kocha wa mabingwa wa ligi kuu Miguel Gamondi. Je, mazingira yanayotengenezwa nje ya uwanja yanaharibu dabi kati ya Yanga na Simba? Hii ni SAFi Sports, endelea kusubscribe hapa.